What a breaking news, lakini ni taarifa mbaya, siwezi kuita ni taarifa nzuri kwa sababu imebeba asilimia kama 60 kwa 40. Kwa sasa hivi uhitaji wa klabu ya Yanga kwa mchezaji Clement Mzize umekuwa ni mkubwa na umuhimu wake na ubora wake, hata mashabiki pia wanalikubali hilo. Clement Mzize kwa sasa hivi amekuwa pia ni mchezaji tegemezi, mchezaji ambaye anaangaliwa kwa asilimia kubwa pia hata ya kubadilisha matokeo anapoingia uwanjani. Sasa tayari kuna ofa imeshatoka kwa klabu ya Wydad Casablanca ambayo inahitaji huduma ya Clement Mzize. Of course haiwezi kuwa ni taarifa nzuri, lakini kwa rais wa klabu, Rais Engineer Hersi pia ameweza kulithibitisha hilo, lakini still bado kuna maongezi na wanajaribu kuweza kuangalia na kuweza kubageni kwamba ni wapi labda wanakwama, kwa sababu tayari ofa ya klabu Yanga wao wameweza kuweka ile budget ambayo haishuki wala haipungui, yani hilo kiuhalisia ni zaidi ya bilioni 2, ambapo kama endapo Wydad Casablanca ya Morocco watahitaji saini, lakini pia watahitaji huduma ya Clement Mzize, basi unaambia mchezaji atakuwa yuko huru kwa shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Sasa mpaka sasa hivi ni kwamba kulikuwa kuna pesa ambayo iliweza kuwekwa kwa upande wa klabu ya Yanga ambayo ilikuwa ni almost zaidi ya shilingi milioni 300 na ushe, ambapo wao kama wao Wydad Casablanca walihitaji kuweza kuitoa pesa hiyo kwa madhumuni kwamba ikifika baada ya muda fulani basi watamalizia pesa itakayobakia. Sasa yote kwa yote, kwa klabu ya Yanga wao wanachohitaji, hawataki pesa roborobo wala pesa nusunusu, yani kama unamhitaji weka mzigo mezani, alafu issue inakuwa iko deal done. Na hiyo imekuwa ni moja ya story ambayo tuko nayo na ni story ambayo iko real kabisa bila ya kuwa na makando kando. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment.